Kwa maana ya Unguja na Pemba. Wengi wameeleza, lakini historia itabakia pale pale. Soko hili lina jumla ya miaka 122 tangia kujengwa kwake. Na katika kipindi chote hicho soko hili limewahi kufanyiwa ukarabati katika wakati tofauti. Lakini ukarabati mkubwa wa soko hili ni huu uliofanyika mwaka 2023 na mwishoni mwa 22. Ni dhahiri kwamba azma ya serikali hii lengo lake ni kuendelea kudumisha muonekano wa soko hili ili likatumike zaidi ya miaka mingine 100 huko tunakokwenda. Nataka nitumie nafasi hii kipekee kwa dhati kabisa kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Mjini. Tufike mahala tuseme ukweli. Tunapofanya jambo zuri tupongezane, na kunapokuwa na matatizo lazima tuambizane ukweli. Wazo hili lilianzia serikalini kama ilivyoelezwa, lakini bila usimamizi mzuri na mashirikiano mazuri ya waheshimiwa madiwani na watendaji wa manispaa ya Mjini, kazi hii ingekuwa ngumu kukamilika. Mashirikiano mlioyatoa, mawazo yenu, fikra zenu na uzalendo wenu mlioutanguliza, leo tumefikia lile tulilolikusudia. Tulitoa miezi miwili ya ukarabati wa soko hili. Imetimia miezi miwili hiyo. Niwaombe sana na wananchi wote tuliokuweko hapa, imani mlioionyesha kwa serikali wakati ikiwahitaji mtoke katika soko hili ili kupisha ukarabati, tungeomba imani hiyo iendelee katika mambo mengine. Wako waliofikiria kwamba miezi miwili haitowezekana, lakini imewezekana. Nataka niwaombe tena katika hili. Tunakwenda kufanya ukarabati wa sehemu iliyobakia ya ndani. Muda utakapofika, tunaomba bila kutumia nguvu, bila kusukumana, mtupishe ili tuwafanyie ukarabati, muendelee kufanya shughuli zenu. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia, nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake, mipango yake na fikra zake, kwa namna bora anavyoendelea kuwajali kwa kuwajengea wananchi kila wanachokihitaji katika sekta mbalimbali. Na katika eneo hili la kuwajengea wafanyabiashara au kwa lugha iliyozoeleka wajasiriamali maeneo ya kufanyia biashara zao, napenda niwaarifu tu kwamba soko la Darajani limekamilika. Si muda mrefu Darajani Suk, kwa maana Darajani Bazari, tutakwenda kuizindua. Soko la Mwanakwerekwe linaendelea na ujenzi. Wako wanaofikiria yale mabati yamezungushwa hakuna kinachoendelea. Siku tukizindua ndio watajua. Soko la Kwanyanya ujenzi unaendelea. Soko la Jumbi ujenzi unaendelea. Na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa soko la Mombasa. Azma ya serikali yetu ni kuhakikisha kwamba baada ya mwaka 2025 tusizungumzie suala la masoko. Tuzungumzie mambo mengine makubwa kwa ajili ya kuendelea kujenga nchi yetu katika ustawi wa nyanja mbalimbali. Hapa tunapojenga Darajani Bazari, yawezekana asilimia kubwa tuliokuweko hapa hatujapata nafasi ya kuingia huko. Bahati nzuri nimekuwa nikiingia kila wakati. Tuombe Mungu atupe uhai na uzima, tuje tuyaondoe hayo mabati. Kitakachokuwepo hapo, na ndio maana tuliharakisha likamilike soko hili ili jambo la hapa likafanane na hilo. Hapa ni pahala pengine kabisa. Niwaombe sana wafanyabiashara, nataka nitumie fursa hii. Wafanyabiashara Tunawaondoa katika maeneo ambayo mnatumia ili tupate nafasi ya kuwatengenezea maeneo bora zaidi. Hiyo ndo azma ya serikali, hiyo ndo azma ya Mheshimiwa Rais wetu. Waliokuwa wakifanya shughuli ndani ya soko hili kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao ndio wakawe kipaumbele ya kurudi katika soko hili. Kama walikuwa wakiuza nyama, wakiuza samaki, walikuwa na milango yao, hao ndio warudi, wao ndio kipaumbele cha kurudi hapa. Upande wa pili, nataka nitumie nafasi hii pia kuzungumza maduka yale ambayo tunatarajia yatakamilika 400 na kitu kwa awamu ya kwanza. Waliokuwa wakitumia naamini hawafiki 400, walikuwa ni chini ya hapo, lakini waliokuwepo ndio wakawe kipaumbele. Yaliyobakia wakawawiwe wafanyabiashara ambao wanastahiki kwa mujibu wa utaratibu. Ningependa niseme, niwaombe sana viongozi wenzangu kwa ngazi zote, sote tunahitaji, lakini tukatazame wanaohitaji zaidi. Niwaombe wafanyabiashara, nimekuwa nikisema mara nyingi tu, lengo na dhamira ya serikali si kusukumana sukumana na wafanyabiashara. Soko hili tumelifanyia ukarabati, tufanye biashara zetu ndani ya soko, tufanye biashara zetu katika maeneo yaliyokubalika, na pale tunapoweka katika maeneo mengine yawe ni kwa muda. Tunapomaliza ukarabati kama huu, turudi katika maeneo yanayoruhusiwa. Haitapendeza hata kidogo baada ya ukarabati huu bado wengine tukaendelea kukaa chini ya barabara. Tunafahamu changamoto ya maeneo ya kufanyia biashara bado ni machache, lakini nataka niwahakikishie na kuhakikishia kwangu na wahakikishia kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, itafika mahala maeneo ya kufanyia biashara yatakuwa mengi kuliko wananchi walivyo wengi. Nalizungumza hilo, nina uhakika tukikamilisha soko la Mwanakwerekwe kwa nyanya, Jumbi la Mombasa na hapa Darajani Bazar, siamini kama watu wataendelea kufanya biashara katika maeneo ya barabara. Na ndiyo maana tumesema tupeni mashirikiano tuweze kumaliza shughuli hiyo. Nataka nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana wafanyabiashara ambao kwa hiari yao walitumia nafasi ya kuturuhusu kuweza kufanya ukarabati huu. Hapakuwa na msukumano, hapakuwa na kutumia nguvu. Na mimi nataka niseme hadharani leo, hakuna ambaye alitamani, pengine kila mmoja pengine angetamani kuitwa diwani, pengine kila mmoja angetamani kuitwa waziri, pengine kila mmoja angetamani kuitwa mkuu wa mkoa, kila mmoja angetamani kuitwa katibu mkuu. Lakini kwa bahati mbaya sana, na kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, aliamua wengine wawe wauza nazi, wengine wawe wauza samaki, wengine wawe makatibu wakuu, wengine wawe mawaziri, wengine wakawe kwa nafasi nyingine. Haileti maana hata kidogo kutumia nguvu nyingi kumsukuma mnyonge wakati hana eneo jingine la kwenda kufanya shughuli zake. Nataka niyaseme haya, yawezekana wengine hawatanielewa, lakini nataka niseme, tusipohukumiwa na watu, nataka tukumbuke tutakwenda kuhukumiwa na Mungu, na hakuna mwenye nguvu ya kupingana na Mwenyezi Mungu. Yawezekana haya wengine hayatawapendeza, lakini wache akawe zawadi kwa watu, lakini akawe zawadi kwa hao tunaowasemea. Kila mmoja wetu anahitaji, hata mimi na wengine sote ni mazalio ya wauza nazi, ni mazalio ya wauza tungule kwa maana ya nyanya, ni mazalio ya wauza mbatata, ni mazalio ya wauza chumvi. Lazima tuwaheshimu, tuwaenzi. Wajibu wetu mkubwa ni kuwatafutia maeneo mazuri, wakatafute riziki halali kwa ajili ya wao, vizazi vyao na nchi yetu kwa ujumla wake. Na katika mnasaba wa shughuli yetu ya leo hii, Nakumbuka wafanyabiashara nilipokuja hapa waliniambia, kweli waziri, tutarudi sisi. Mimi nataka niseme tunaotakiwa warudi, warudi kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waliokuwepo. Wengine wakahoji, waziri, baada ya hapo hakutakuwa na tozo ya ziada. Tozo zinapangwa kwa mujibu wa sheria. Uzinduzi wa soko hili hauna maana ya kuongeza tozo. Tozo ni ile ile iliyokuwepo. Nimesema niyaseme haya hadharani, tusigeuze tukawa na nyumba na dunia ya kambare. Baba ana ndevu na mtoto ana ndevu, hajulikani mkubwa ni yupi. Niliyepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuongoza ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ kwa sasa ni mimi. Katika eneo hilo, kauli yangu ya mwisho ya kwake ndio itakuwa ya mwisho zaidi. Wasitokee wengine wakasema tumefanya ukarabati ilikuwa 1000 sasa iwe 1500. Hapana. Nayazungumza haya hadharani, nisipoyasema hadharani Mungu atakwenda kunihukumu. Huo ndio msimamo wa rais wetu, huo ndio msimamo wa rais wa serikali ya awamu ya 8 anayoiongoza Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wakati mwingine lazima tuseme wazi. Inahitaji ujasiri na uenda wazimu fulani kuyatamka haya. Lakini wacha tuyaseme, watakaonungunika wanungunikie pembeni. Wacha ukweli ukatuhukumu leo na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Na yasema haya tufahamiane kwamba hakuna baada ya ukarabati huu kusema tumeongeza tozo ya mlango ama tozo ya vizimba baada ya ukarabati. Nasema hilo lisitokee. Serikali ikiamua itaamua kwa mwongozo maalum kwa mujibu wa utaratibu na sheria zilizowekwa. Lakini si miongoni mwetu mmoja wapo tu akasema ilikuwa 500 sasa 1000. Tuwe na huruma. Wenzetu hawa wananchi walioko hapa wanaofanya humu hawana pa kukimbilia, hawezi kwenda Rwanda hapa. Hapa ndio kwao. Hii ndio nchi yao. Na huu ndio msingi tunapohubiri yale mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64. Pengine wakati mwingine tunazungumzia zaidi historia bila kufahamu nini mapinduzi yale yalikusudia. Mapinduzi yale yalikusudia kumjengea heshima mnyonge, mkulima, mkwezi, asiyekuwa na watu akaheshimike ndani ya nchi yake. Tukianza visingizio vya kudharauliana, vya kukebehiana, vya kusukumana, tutakuwa na tofauti gani na sultani tuliyemfukuza Januari 12 mwaka 64? Na yasema haya kwa sababu huo ndio mtazamo wa rais wetu. Wakati mwingine atasema yeye, wakati mwingine lazima tumsemee. Wako wengine wanakebehi, wanasema hapa pamezungushwa mabati, hapana faida, kila sehemu mabati. Leo nataka niseme katika eneo hili, darajani hapa zaidi ya miaka 10 pamekaa, ilikuwa kama ni mkia wa mbuzi, hauna faida kwake wala hauna faida kwa wanaotazama. Yaliondoka makontena, wafanya biashara wakahangaika, hawana pa kwenda. Tulipozungusha mabati kuyajenga, zikaanza kebehi. Jamani, asiyemshukuru binadamu mwenzake na Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Lakini kila tunalolifanya na kulipanga, tuamini kwamba kuna siku tutaacha kila kitu, tutarudi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitakachokwenda kutusaidia sio ibada za kwenda katika makanisa na misikiti. Kitakachokwenda kusaidia ni mioyo yetu iliyotakasika kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu. Wajibu wetu ni kujitoa sadaka kwa ajili ya watu. Hayo yatakwenda kutuokoa mbele ya Mungu, lakini tutaweka akiba mbele ya watu tutakapoziacha dhamana hizi. Iko siku mimi sitakuwa waziri. Iko siku Idris hatakuwa mkuu wa mkoa. Iko siku ndugu Isa hatakuwa katibu mkuu. Mwakilishi atarudi kuwa raia wa kawaida. Mkurugenzi utarudi kuwa wa kawaida. Watu unakwenda kuishi nao. Weka akiba kwa watu. Naelewa hata wanaosikiliza na kusikia hamkutarajia na kuyasikia na kuzoea kuyasikia haya, lakini nayasema kwa sababu lazima tufike mahala tuambizane ukweli hadharani. Huo ndio ukweli, na hayo yataendelea kudumu kwetu na vizazi vitakavyokuja. Dhamana zetu ni za kupita tu, tusijigeuze kuwa waungu watu. Kuna siku tutatoka.
Maisha ni hadithi tu. Hilo ndilo niloliomba.
Mapinduzi, mapinduzi. Nimetumia nafasi hii kuelezea ninachokiamini na kinachoaminiwa na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini nimechukua nafasi hii kuelezea yanayogusa wananchi na wanayoyahitaji. Serikali hii inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, mabosi wake ni wananchi wa Zanzibar. Nataka niwahakikishie, nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais, ukweli ni kwa maana rais wetu anawapenda sana. Na ndiyo maana hata mimi msaidizi wake napata ujasiri wa kuyazungumza haya. Ni maono yake, ni mtazamo wake na msimamo wake. Yawezekana wako watu hawajamuelewa hasa nini anataka. Na ndio maana wengine wamekuwa wakiwa na shaka juu ya maamuzi, msimamo wake na fikra zake. Fikra zake ni njema kwa Wazanzibari. Maono yake ni mema, lengo lake ni jema. Hatuna budi bali ni kumuunga mkono, kumuombea dua, kumpa mashirikiano ili mipango mizuri anayoipanga ikatunufaishe sote. Huo ndio wajibu wetu. Lakini waombe kwa heshima zote na viongozi wenzangu sote, haya ndio akawe sehemu ya maisha yetu. Tukiishi hivyo wala hatutateseka. Tukiishi hivyo heshima miongoni mwetu itajengeka, na kama nilivyotangulia awali, faida ya mapinduzi itaendelea kuonekana kila uchao. Nataka nimalizie hotuba yangu kwa kumaliza kuwashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari. Leo tumewaona mpo wengi. Imani yetu ni kwamba tunayoyatengeneza, tunayoyapanga, tunayoyahubiri, nyinyi mna nafasi nzuri zaidi ya kuwapeleka na kuwafikishia wananchi wetu. Sote tunajenga nyumba moja. Ikiharibika nyumba hiyo, hakuna atakayebakia kuwa salama. Ni imani ya kila mmoja wetu, wananchi tuliokusanyika, kila mmoja yachukue haya aende akayatafakari kwa kuamini, kwa maana ana mchango mkubwa wa kusaidia amani, umoja, mshikamano, utulivu na maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Wanachokihitaji wananchi wa Zanzibar si kingine bali ni maendeleo. Na huo ndio mtazamo wa rais wetu. Nataka niseme wazi, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila. Soko hili watatumia wenye vyama vyote, soko hili watatumia wenye dini zote, soko hili watatumia wenye makabila yote. Tunachohitaji sisi ni kuwa wamoja. Huo ndio msingi wa kiongozi wetu. Azma yake ni kutuleta pamoja, kutuletea maendeleo bila kujali huyu ametoka wapi, bila kujali huyu ana dini gani, bila kujali huyu ana cheo gani. Sote tunahitaji maji, sote tunahitaji umeme, sote tunahitaji barabara, sote tunahitaji maeneo mazuri ya kufanyia biashara. Lengo letu, na hilo ndio lengo lake yeye, tumuunge mkono ili hayo yakatimie kwa manufaa yetu sote. Tusifarakanishwe na mambo yasiyokuwa na msingi. Sisi ni wamoja, tuendelee kuwa wamoja. Kilichotuunganisha sisi ni kitu kimoja tu. Kilichotuunganisha sisi ni heshima yetu iliporudi tarehe 12 Januari mwaka 64. Utu wetu, heshima yetu ilianzia pale. Baada ya mapinduzi yale hapakuwa na shule ya mtu fulani, hii ya mweusi, hii ya mweupe. Shule zote zilikuwa zetu, bila kujali kabila, bila kujali dini. Hapakuwa na soko la watu fulani, masoko yote yalikuwa kwa umoja wetu. Hapakuwa na barabara za watu fulani. Hayo lazima tuyasimamie mpaka tutakapoondoka katika dunia hii. Na kwa sababu hayo si tu kwamba yanawaridhisha watu, lakini yanamridhisha na Mwenyezi Mungu. Tukiamini ni sehemu ya ibada, tutayasimamia kwa nguvu zetu zote. Yoyote yule anayeona kwa maana mapinduzi yale hayakuwa na maana, akae peke yake ajitafakari upya, atazame, kwani msingi ulikuwa ni nini? Msingi ulikuwa ni kuwatumikia watu, kuwajengea watu heshima, Kutokuwabagua katika kila namna. Huo ndio msingi wetu na huo ndio utu na heshima ya kila mtu. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani, kuwashukuru sana viongozi wote tuliokuweko hapa. Nataka niwahakikishie waheshimiwa madiwani, mipango mizuri ya namna hii kila itakapokuja kwetu tutawaunga mkono kwa nguvu zote. Nataka muamini tu, mnaweza mkayafanya haya mkaona yamepita. Nataka niwahakikishie haya yataendelea kubakia, yataendelea kubakia kuwa ni alama njema wakati mkiwa madiwani wa manispaa ya mjini, lakini yatabakia kuwa alama njema ya serikali ya awamu ya 8, yatabakia kuwa ni alama njema hata baada ya serikali ya awamu ya 8 na serikali ya awamu ya 9 itakapokuja. Nataka nichukue hii nafasi hii kidhati kabisa kukishukuru sana sana Chama cha Mapinduzi. Mkataba wa wananchi wa kuyafanya haya ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tumesema siku zote, ukitaka kufanya jambo zuri huwa lina msingi wake. Yameandikwa kwenye ilani, kuwatengenezea mazingira mazuri wajasiriamali kufanya shughuli zao, ndio kilichoandikwa, ndio maana tunayatekeleza.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi.
Ya kumpongeza sana Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa. Nataka nimpongeze sana na kipekee sana Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Mkoa wa Mjini Magharibi ndiyo maana ya mjini. Mkuu wa mkoa akamtania mkuu wa mkoa wa Kusini hapa, kamwambia karibu mjini. Sasa mjini lazima patofautiane, hata mitume wote na viongozi wa dini walianzia mjini. Kuanzia sasa na tutaimarisha ulinzi. Nataka niwatoe hofu wananchi, tuwatoe hofu wafanyabiashara. Soko hili tumelitengenezea miundombinu ya kutumika kwa masaa yote 24. Isiwe sababu anayetaka kuja kutafuta tungule kwa maana ya nyanya, anayetaka kuja kutafuta nazi saa 4 ya usiku, 5 ya usiku, au anayekuja kutafuta samaki kwa lugha iliyozoeleka kitoweo ama nyama, akasema mimi sasa ishafika saa 5 ya usiku siwezi kwenda darajani. Soko hili wafanyabiashara niwaombe sana, hata kama mtapokezana vizimba vyenu, wewe uza mpaka saa 12, 12 mpe mwenzako, lakini likafanye kazi masaa yote. Hivi ndio miji inavyokuwa na tunataka tuende hivyo. Na hata tukapofungua Darajani Bazari, hiyo suku tulizoea hapa, watu wakitoka saa 9 tuseme kazini, hasa kipindi kinachoelekea sikukuu, tunafinyana hapa kwa kukimbilia muda. Tukizindua hapa, nayo yasema hapa, nitakuja kuyarudia hapa, na nitamuomba Mheshimiwa Rais, watakaopewa maduka hapa, moja ya sharti wawe tayari kufanya kazi masaa 24. Si lazima ukasinzie, uza wewe, ukichoka mpe mumeo. Akichoka yeye utauza wewe, akitoka yeye mtoto wenu, si mlango wenu. Na mtaendelea kufanya kazi. Basi huo ndio mji. Hatuwezi kuwa na mji tunataka kujenga uchumi. Labda niwakumbushe hata wana uchumi, hatuwezi kujenga nchi na uchumi mnasema kukusanya kodi mwisho saa 2 ya usiku. Maana yake ni nini? Tukilifunga soko hili saa 12, maana yake ile 1000 tunayoikusanya itakusanywa? Haikusanywi tena. Tukisema maduka yale yakifika saa 3 ya usiku yafungwa, anayebeba bodaboda, anayebeba taksi, anayebeba daladala, maana yake unamwambia nenda kalale. Azma yetu ni kuwafanya watu wawe bize kutafuta riziki masaa 24, washindwe wao wenyewe.
Wito wangu ni mashine za DAP.
Tu akalitekeleza. Nataka nitumie nafasi hii tena kuwapongeza wananchi wote waliokusanyika hapa. Niwapongeze sana wenzetu wa burudani kutoka chuo cha mafunzo, idara maalum yetu ya SMZ. Hongereni sana. Uwepo wenu hapo umetoa maana kubwa sana. Niendelee kuwapongeza viongozi wote walioambatana pamoja, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama na sote tulioko hapa. Baada ya kusema hayo, nitamke sasa uzinduzi wa soko hili lililofanyiwa ukarabati la Darajani. Nimelizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.